Tukielekea mahakamani sasa, chama cha walimu mapema leo kimefika katika mahakama ya juu kwenye kesi iliyoanza leo ya kupinga shinikizo lao la kupata nyongeza ya mshahara. Tume ya huduma kwa walimu nchini TSC imewasilisha kesi katika mahakama ya juu kupinga agizo la mahakama ya rufaa kwamba itoe nyongeza kwa mishahara ya walimu. Kwenye kikao cha leo, mawakili wa pande zote walitoa kauli zao ambazo zilisikizwa na walimu waliofurika mahakamani. Tume ya TSC imesema kuwa hakuna pesa za kuwalipa walimu hao ambao walipewa kati ya asilimia 50 hadi 60 na mahakama ya mizozo ya kazi.
But I think the point I wanted to make is to ask the court in allocating time to bear in mind the equality of arms, so that what that side is given, and we as the respondent are given an equal amount of time, because they'll be making the same submissions. But what sort of timelines did the court have in mind for each of the parties?
Yeah, that's a good question. That's a good question.
Well, you know, we've got to go along with the court because your lordships are the one with the pen and the paper.
No, but you have a voice as well. Yes. But so, 45 minutes for the applicant.
What we have, my lords, is a unique situation of the two unions making this demand for a salary increment to be resolved by a judge, independent of any other body that has a role to play in accordance with the Constitution. In our written submissions, my lords, we have referred to the numerous constitutional violations, the numerous constitutional directions as to how public revenue is to be utilized for purposes of paying public officers.